Naitwa Susan Natasha Humba ama wengi wananifahamu kama Mama Mona Lisa ama Natasha Mamvi ama bibi yake na Sonia. Tasnia ya filamu imepata msiba mkubwa, msiba wa msanii mwenzetu ambaye anajulikana sana kwa jina la Mzee Matata, na yeye alikuwa pale kwenye kipindi cha Mizengwe akifanya vichekesho. Ni mtu ambaye Tanzania nzima najua tunamjua, tumekaa naye muda mrefu, tumeona vichekesho vyake, tumempenda, amekuwa ni sehemu ya familia ya uigizaji, lakini pia ni familia ya Watanzania. Lakini kama ambavyo sisi tumempenda, Mungu amempenda zaidi na ndugu yetu ametangulia mbele za haki. Kwa hiyo kama tasnia tuna pengo kubwa ambalo halitazibika na machozi yanaendelea kutoka mioyoni zaidi kuliko hata usoni, kwamba tutaendelea kumkumbuka daima.
Kinapotokea kifo mara nyingi tunakuwa tuna kitu ambacho kinaingia kichwani kama funzo, na hivi karibuni kumekuwa kuna misiba mingi mingi. Labda sasa kama wewe Mama Natasha, kitu gani kwenye umekichukua kupitia funzo hili hasa la kumpoteza mwenzetu nguli wa muda mrefu?
Kwa kweli kifo kipo, kimeumbwa na tunajua na kila mtu anajua kwamba siku moja tutaenda, lakini kinachouma kwa kweli ni kutangulia. Kawaida neno la kifo huwa haliwagi la kawaida hata siku moja, linashtua. Unaposikia tu fulani ameondoka unashtuka na inauma sana. Naona mtu mmekaa naye muda mrefu, umemzoea, amekuwa ni sehemu yako, alafu ghafla unakuta ameondoka, inauma kwa kweli. Lakini hii inatupa funzo kwamba duniani sisi ni wapitaji. Hata kama hatutaki kuliingiza hilo kitu kichwani kwetu, lakini sisi ni wapitaji, hatuna makazi ya kudumu hapa. Kwa hiyo la msingi ni kuhakikisha kwamba unaishi vizuri na binadamu wenzako, ili siku utakapoondoka basi kama tunavyoamini tukapate makao mazuri kule juu, na tuepuke dhambi za makusudi. Kuna dhambi ambazo zinakuja za bahati mbaya, sawa, zimekuja hujaijua, utafika jioni au utapata nafasi mwenyewe utaomba kwa Mungu wako toba. Lakini kuna zingine za makusudi, tusichukiane, tusinuniane, tusisengenyane, tusitafutiane mabaya, tusifanye dhambi zile ambazo unajua kabisa zimechukizwa, yani ni chukizo hata mbele za Mungu. Maisha yetu ni mafupi sana, hatujui lini tutaondoka. Kwa hiyo tuweke maisha mazuri masafi mbele za binadamu na mbele za Mungu, ili tutakapoondoka basi tufike sehemu nzuri.
Tunakushukuru sana mama.
Haya, asante.
Pole kwa msiba.
Amina, asante.
Naitwa Sumaku kutoka kundi la Mizengwe Kashkash Arts Group. Niko hapa kwenye msiba wa ndugu yangu msanii mwenzangu Jumanne Shabani Alela, jina lake halisi, lakini wengi wanamjua kwa jina la Mzee Matata. Amefariki juzi usiku saa 6:30 katika hospitali ya taifa Muhimbili. Sasa hivi tuko kwenye maandalizi ya maziko, tunategemea mwili wake tukauhifadhi kwenye makaburi ya Malapa pale Buguruni. Makaburi yale ndo aliozikwa mama yake, aliozikwa babake, na ndio maana tumeshauri naye azikwe pale. Tumepokea msiba huu kwenye mazingira magumu, kiukweli tumeumia na pengo lake ni gumu sana kuliziba. Limetuuma mno pengo la Matata. Wadau wa kipindi cha Mizengwe wa Tanzania kwa ujumla, naomba tuungane na sisi wote tumuombee ili Mwenyezi Mungu amweke mahala pema peponi. Asanteni sana.
Kwa jina anaitwa Hemedi Alifa Mariaga almaarufu Mkwele Original, kutokea kundi la Kashkash Arts Group, kupitia kwenye kipindi cha Mizengwe. Msiba wa Mzee Matata kiukweli tumeupokea kwa mshtuko mkubwa sana, kwa sababu si mtu aliyojiuguza au tumemuuguza kwa muda mrefu sana, ila isipokuwa Mzee Matata binafsi ameondoka, tuseme ameondoka ghafla, kwa sababu na tatizo kubwa ile ambalo mpaka umauti umemkuta Mzee Matata ni sukari. Sukari hii alikuwa naye muda mrefu, lakini sio muda mrefu sana, lakini kipindi chote tulikuwa nafanya naye kazi, lakini tatizo hili alikuwa nalo. Lakini mnamo wiki tatu kuanzia umauti wake ndio Mzee Matata alikuwa anasumbuliwa na tatizo hilo, na alienda hospitali mbalimbali, Temeke, akapewa transfer Muhimbili, na kufika Muhimbili hali ilivyokuwa mbaya zaidi ndo akachukuliwa na kupeleka ICU mpaka umauti kumkuta. Kikweli Mzee Matata tutamkumbuka kwa mengi, kwa sababu tulikuwa tunafanya naye kazi kwa upendo, kwa amani. Ni mtu mwenye historia kwangu ni maisha, kwa sababu ni mtu ambaye anapenda ushauri kwenye kazi. Hata kama mnakorofishana, mnagombana, yeye ndio atakuwa ni msuluhishi mkubwa, kwa sababu hata watu wanauliza kwa nini Mizengwe mpaka leo mpo pamoja. Sio kama tugombani, tunagombana, lakini kwa kuwepo kwa Mzee Matata yeye ndio suluhisho kubwa sana ili kuweza kukaa vizuri kwenye kundi. Mzee Matata mimi nimemfahamu kwa muda mrefu sana. Kwa umri wangu tangia nasoma Na katika watu walionivutia kwenye sanaa, Mzee Matata naye miongoni mwake. Tangia mwaka 98 ndio nimeanza kumfahamu Mzee Matata na kukaribiana naye mpaka kuweza kufanya naye kazi pamoja mwaka 2000 na 2001 ndio nimeanza kufanya naye kazi Mzee Matata kupitia kipindi cha Mizengwe. Kikweli tuna pigo kubwa, especially sisi ambao tunafanya naye kazi, kwa sababu tunajua mchango wa Mzee Matata na tukifanya naye kazi tunajua umuhimu wake ni kitu gani. Tunajua pengo la marehemu mara nyingi halizibiki, hususan Matata ambaye tunafanya naye kazi. Kwa hiyo tuna majonzi makubwa na itachukua muda mrefu sana mpaka kusahau. Na ndio maana hata kwenye status zangu naandika kwamba tumebakia wanne, nikimaanisha Sumaku, Malingo Saba, Dada Safina pamoja na mimi mwenyewe. Itahitaji muda mrefu sana mpaka kuweza kutulia, lakini naamini kwa kudra za Mwenyezi Mungu tuko pamoja, tutashirikiana sisi tuliobaki, tutakaa chini, aidha kama tutakubali kumwongeza mtu mwingine au kama sisi wenyewe tutaweza kuendelea na kazi, basi inawezekana tukaendelea kufanya kazi.
Vipi kuhusu familia yake, ameacha nani na nani labda?
Mzee Matata ameacha mke mmoja na watoto wanne, wote wa kike.
Naitwa Robert Agustino, jina la usanii Kiwewe, msanii wa vichekesho Tanzania. Nipo msibani kama mnavyoona, kwa hiyo tumepokea kifo cha mzee wetu Mzee Matata kwa masikitiko makubwa, kwa sababu tasnia ya vichekesho imepoteza mtu muhimu sana kwenye sekta yetu ya vichekesho. Kwa hiyo imetugusa kama sisi wasanii, ndio maana tupo hapa, tumeshtuka. Umeona, tumeshtuka kwa sababu alikuwa ni kiungo na mtu muhimu sana kwenye sanaa. Kwa hiyo amepungua mtu, yani amepungua, inaweza kusema kwenye sekta yetu ya vichekesho kuna kitu kimepungua. Kwa sababu kama sisi wasanii hatuna budi kumwombea na apokelewe mahali pema, na sisi tutazidi kumwombea zaidi, kwa sababu ni kipindi cha majonzi, kwa sababu hatuwezi kuongea sana, mradi tumstili mwenzetu basi na mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo nawapa pole kundi la Kashkash kwa kuondokewa na mtu wao muhimu sana, kwa sababu alikuwa kiungo pale. Kwa sababu ukiangalia Mizengwe walikuwa ni watu watano. Kwa hiyo sasa leo hii wanabaki wanne, yani kuna pengo kubwa sana. Kama kwenye familia akiondoka baba au mama, watoto wanaweza kuwa wakayumba, lakini nawatia moyo Kashkash wasiwe na mashaka, waendelee kumuomba Mungu na wapigane wasonge mbele, ili kumwenzi, kama kumwenzi abidi wapigane wasonge mbele, ili mradi wa Tanzania wawaletee burudani kama walivyokuwa mwanzo wanawaletea ile burudani ya vichekesho. Sisi mashabiki tunafurahia kazi zao, kwa hiyo nawaombea na kuwatia nguvu Kashkash, wapambane wasonge mbele.
Naitwa Elizabeth Chijumba almaarufu kama Nikita. Mimi na marehemu hatukuwa na ukaribu sana, lakini kwa kikazi naweza nikasema tuko karibu, na nimewahi kufanya naye kazi moja inayoitwa Talaka Mdundiko. Lakini toka hapo tulikuwa ni watu ambao tukikutana tunaongea vizuri kama baba na mwanae, tunashauriana, tunafurahi na vitu kama hivyo.
Tumekuwa tukipoteza watu ambao ni tegemezi sana kwenye soko letu la sanaa ya uigizaji, na mzee wetu Matata ni miongoni mwa adhina ambao tulikuwa tukitegemea. Wewe pia ni mmoja kati ya watu ambao ni tunasema mmeikuza, mmeizaa sanaa na mnaendelea kuikuza. Sasa kuwapoteza nguli hawa, unaweza kuzungumzia nini kwenye soko la sanaa? Inaweza kulitikisa?
Kiukweli inauma, ni kama vile baba akaiacha familia, ni lazima mtateteleka, lakini mapenzi ya Mungu, kazi ya Mungu haina makosa. Tunaamini kwamba si tunampenda, lakini Mungu kampenda zaidi.
Naitwa Rashid Costa Salim Kulewa, Malingo 7 777, Mkongomani mwenye ndui mabegani, hazina mbwembwe leo, hazina nakshi, hazina tashiti ya kuitaja kama mimi Malingo 7 777. Leo namzungumzia legendary baba yangu, mfanyakazi mwenzangu, ndugu yangu, kipenzi changu, familia yangu. Katika familia yangu kila mtu ana familia yake, lakini Duniani unatengeneza familia. Hii ni familia yangu. Jumanne Shabani Alela, Mzee Matata. Mimi ningependa leo nisiongee mengi na nisiyafanye mengi na nisijadili kitu chochote kile. Niwaambie Mwenyezi Mungu amlaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Mungu mjalie, tunamuomba. Hatuna jambo la kuweza kusema. Mwenyezi Mungu mnusuru mzee wetu kwenye kila jambo, mnusuru na adhabu zote. Na kuomba na kushukuru Mwenyezi Mungu. Sina la kusema, nitaongea leo. Leo siku ya msiba, nitapaniki, nitaongea mambo mengi. Hata kimoja mtu ataongea mambo mengi, ni ya uongo. Sisi ndio tumeishi naye kwa muda huo. Asante, nashukuru. Asante sana.
Labda Malengo Saba, usiondoke ndugu yangu, labda pengine unakumbuka nini zaidi kila unapomfikiria Marehemu Matata?
Jumanne Shabani Alela namkumbuka kwa mambo mengi. Mzee Matata namkumbuka kwa mambo mengi kwa sababu alikuwa ni mshauri. Ujue mtu aliyokupitiliza amekupitiliza tu, na sisi generation yetu, yani sisi tunaokuja kizazi kipya, tuna mambo yetu, lakini yeye kwa anatuambiaga kweli sisi wakibisa, lakini tukichanganya hichi na hichi kinakuwa sawa, na kweli kikawa sawa. Ndio mpaka kesho, mpaka amekufa, amekufa na utamu wake, mpaka amekufa, amekufa na kazi yake, mpaka amekufa, amekufa na nakshi yake. Mimi napenda kusema tulisi vitu vya kulisi, tusilisi vitu vibovu kwa wasanii wote. Na waomba Watanzania wenzangu, mimi nakumbuka ni mshauri mzuri wa sanaa, ni mtu wa kumpa mtu matumaini, kumwambia wewe unaweza, jitahidi. Kwa kila msanii, wewe unaweza, jitahidi, ongeza hichi na hichi, fanya hivi na hivi. Huwezi kusema mengi, ni uongo. Mimi nasema uongo. Mimi nimekaa naye miaka 6, miaka 10 karibia na 6, miaka karibia 17, ni uongo, siwezi kuyazungumza yake. Labda mtu alokaa naye miaka 2 mwezi mmoja ndo anaweza kuzungumza. Mimi naishia hapo hapo. Siwezi kuyazungumza ya Matata, ni uongo.
Mimi naitwa ndugu Rashid Abdalla Machemba, jina lingine maarufu ambayo anajulikana hapa ni Mjeshi. Kwa hiyo Bwana Matata naye jirani hapa ni jirani yangu, tumeishi naye kwa muda mrefu, ambao Bwana Matata nilimjua kipindi akiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, nilikuwa ni rafiki sana mimi, nilikuwa tunaongea naye kila bila kijana yote hapa alikuwa kama rafiki yake au kama mtoto wake anaongea naye. Sasa baada ya kusikia mambo ya msiba hapa, akaja bwana mmoja anaitwa Bwana Kibedeni, akaja akasema msiba tutazikia nani wataenda Chamanzi, wakitoka Chamanzi wataenda Buguruni kwa maana kwenda kuzika. Kila tukimuuliza swali kwa nini wapelekwa bila kuleta mwili, alisema mimi nimesema. Baadaye alipoondoka tukabidi mimi na vijana wangu hapa tukabidi tufanye mpango kama ni mjeshi mstaafu wa jeshi, nikakamata vijana hapa nikamwambia jamani, tufanye kitu ambacho kinacheleweka, twende na mama marehemu mpaka Muhimbili. Kweli majeshi yakaondoka kaenda kule, wakazungumza, ikawa wale majeshi kwa kawa wananipa mawasiliano na mimi kamanda huku. Baada hapo wakasema tumeelewana, msiba utaanzia kuja kwa Limboa, baada hapo itaenda Chamanzi. Sasa baada hapo nikamwambia basi kija hapa kwa Limboa huu msiba hautafanya nini? Hautatoka. Na kweli ulipokuja hapa msiba kufanya nini? Tukaulazimisha ubaki hapa hapa. Ikawa mvulumai vulumai vulumai, ikabidi bwana aondoke zake. Baada ya kuja dada yake mama yake kuamua ugomvi kwa bwana msiba uzikiwe hapa.
Na ndugu wapendwa watazamaji wa Global TV Online, baada ya kuzungumza na watu tofauti tofauti, na hapa mbele yangu niko na mmoja kati ya marafiki wakubwa sana wa mzee Matata ambaye ni marehemu kwa sasa. Huyu anaitwa Aburet au mzee wa Chalinze. Atatuelezea jinsi walivyoishi na marehemu katika siku za uhai wao.
Habari sasa hizi. Tunasikitika kwa msiba wa ndugu yetu Mzee Matata maarufu sana kwenye Sanaa ya Bongo Movie, anaonekana sana kwenye ITV Mizengwe. Kwa hiyo wote tumesikitika, tupo wasanii mbalimbali kama hao unavyowaona, wote wafiwa, tumekuja hapa kwenye msiba wake. Leo tunamzika, tunatoka hapa tunaenda kumzikia Malapa. Jamani, huyu ni mzee wetu, mbele kwake nyuma kwetu. Wote tuna nani? Yeye katangulia, tuna sisi tunaenda. Tunasikitika. Wasanii tuwe pamoja jamani kwenye misiba. Kama leo wapo wachache wasanii, lakini watakiwa tu wasanii wengi tushikamane, maana sisi ndio vioo vya jamii. Wasanii wote tunatakiwa tushikamane. Sisi vioo vya jamii. Kama sisi hatujashikamana, watazamaji wetu itakuwaje? Mashabiki wetu itakuwaje? Kwa sababu wao wanatufuata sisi. Wasanii ni kioo cha jamii. Sina mengi zaidi ya hayo, nasikitika sana. Huyu ni mzee wetu. Tumsabu. Mimi najulikana kama Bullet, msanii wa Bongo Movie. Nishacheza movie nyingi, Fundi Kucha, Sheria ya Talaka, Wallet of Gangster, Miss Confidence. Zipo filamu kibao zinaonekana Azam TV na zingine zipo madukani. Asanteni kwa hayo, sina mengi.